Madukwa Puya, mkazi wa tawi hili la Nyarututu, jimbo la Chato Kusini. Tunafurahi sana kwa huyu kijana wetu Paschal Lutandula kuchukua fomu ya ubunge, maana kijana wetu tunamfahamu fika kwamba ni kijana mchapakazi, hana ile ya kusema kwamba sijui namna gani. Kweli na sisi tukafurahi tukamtuma ili kusudi kijana kweli aje atutendee haki tunayoitaka. Sisi ni wananchi wa jimbo hili la Chato Kusini, na tutafurahi sana na tukafurahi tena sana kwa Mama Samia yetu kulirudisha hilo jina la ndugu yetu huyu Paschal Lutandula. Kweli na tumefurahi, tukawa na shangwe kweli nzuri ya kutuwezesha na sisi kujua kwamba kweli tumepata mbunge wetu huyu Paschal Lutandula, na tunashukuru sana tena sana sana. Basi kama ni hivyo, hata na Mwenyezi Mungu atuunge mkono ili tukaweze kufanikisha kijana wetu, maana ni mwadilifu, hana ubabaishaji wala hana longolongo, na tutafurahi sana na sisi kama wazee wa jimbo hili la Chato Kusini.
Mimi naitwa Mande Nkilijua, ni mkazi wa hapa wilaya ya Chato, jimbo la Chato Kusini. Tuna furaha kubwa sana kwa kurudi hili jina la Paschal Lutandula. Najua huyu kijana ni mzuri sana na ni mwadilifu. Tunayo furaha kwa sababu huyu kijana anajua matatizo yetu, ni mtoto wetu, tulikuwa tunamtuma hata bado kuwa hajaweka nia ya kutiania hili jimbo jipya. Sasa basi, alipoweka hiyo nia ya kutiania hili jimbo jipya, na sisi tukafurahi na tulimshauri kwamba hebu nenda ukachukue fomu ili uje utusaidie. Basi kijana kumbe alipokea hili wazo letu. Basi alipolipokea akafuata fomu. Alipojaza fomu na yenyewe kweli kama tulivyokuwa na nia yetu na jina limerudi. Tunaipongeza sana kwanza, tunaipongeza sana hii kamati ya uteuzi ya taifa, sababu huyu kijana jina limerudi na tunajua kwamba akipita atatusaidia mambo mengi hapa. Najua kwanza tuna tatizo la maji hapa, najua hilo lazima ndio atalianzia. Alafu hii sehemu yetu hii ina mambo mengi, mengine ameshatusaidia. Tulikuwa tunahangaika hangaika na kazi zahanati hapa, sasa hivi tunako mama zetu hapo walikuwa wanapangana kwenye hospitali ya kwenye ofisi ya kijiji, ofisi ya mtendaji, walikuwa wanajipanga mstari mpaka kwenye lami. Sasa hivi tumeshamaliza pale, tumeshamaliza pale nani, tumeshamaliza zahanati pale. Sasa hivi wana kina mama hawana shida. Ndio maana tumeshaona kwamba huyu kijana atatusaidia sana.
Jina naitwa Andrea Paulo Fimbo, ni mkazi wa Nyarututu. Halmashauri naiambia nimeshukuru sana kwa kurudisha hilo jina la Paschal Lutandula, kijana wetu ambaye ni mchapakazi, ni mdilifu, ni mwaminifu, sio mtu wa kusema kilo longolongo, na tunashukuru sana hata kwa Mama Samia kurudisha hili jina, na vile tunashukuru sana na zaidi na zaidi, na tunaomba kijana wetu atufanyie kazi kama inavyotakiwa na tunavyomuelewa. Yeye sio mtu wa kupindisha pindisha maneno, sio mtu wa kusema sema ambalo halijui, anafuata maneno anayoyajua na anayotumwa na ngazi inayomzidi kimo. Sina zaidi ya kusema. Navyomjua Paschal Lutandula ni mwaminifu.
Mimi naitwa Emmanuel John Kambawesi, ni mzaliwa wa kijiji hiki. Naishukuru sasa taifa, halmashauri ya taifa kuturudishia kijana wetu kwa kuwa mtiania wa kugombea kiti cha ubunge hapa kwetu. Tunashukuru sana. Tunapenda Mungu amsaidie sana, sisi atusaidie ili tuweze kumupa kura za kutosha kusudi afanye nini? Awe kiongozi wetu, awe kiongozi wa Chato Kusini.
Naitwa Hadija Ernesti, mkazi wa Nyakayondo, kijiji Nyarututu. Nashukuru halmashauri ya CCM kwa kuturudishia ndugu yetu Pasi Lutandula, na tunapenda awe mbunge apite bila kipingamizi. Ndugu wana CCM, tunashukuru mambo yetu ndio hayo. Wapendwa, tunaomba kura zetu za kwa Pasi Lutandula awe mbunge wetu atutawale. Tuna matarajio mazuri sana, maana yake kuhusu kura naona atapita bila kipingamizi. Wa kwanza ndo mimi hapa Hadija Ernest, nampatia kura yangu ya kwanza.
Kwa majina naitwa Renatus Fulano Ndaki wa kijiji cha Nyarututu, kata ya Bwanga. Kwa kweli hapa nilipo naishukuru sana halmashauri ilichotutendea kwa kurudisha jina la kijana wetu Pasco Lucas Lutandula. Kwa kweli naishukuru sana kwa sababu imetukumbua kuturudishia mtu ambaye anajua matatizo yetu na kero zetu. Huyo tuna imani kwamba huduma ya maendeleo atalipeleka kadri tunavyohitaji sisi wananchi, maana anajua kero zetu, shida zetu anajua kwa undani zaidi. Kwa hiyo naishukuru sana halmashauri kwa kututendea hilo. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kamati kuu iliyorudisha jina la huyu kijana. Sina mengi zaidi. Ninachoombea tu ni uchaguzi wa amani, mambo yaishe vizuri, kijana wetu atutumikie. Sina mengi zaidi.